Wafanyabiashara wakubwa, wadogo, mama lishe, baba lishe na wengine wa aina hiyo. Niwaombe sana, fateni sheria na kanuni zinazowekwa na halmashauri. Sisi serikali tunajitahidi sana kuwabeba ndugu zangu. Sisi ni marafiki sana wa wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo wadogo. Tunafanya kila tunaloweza ili maisha yenu yaende vizuri. Lakini nawaomba sana, fuateni zile sheria na kanuni ambazo zinawekwa na halmashauri ili muweze kwenda vizuri. Naloweza kuambia mimi ni kwamba naambiwa nigeuke wengine wanione, si ndio? Kibaigwa oye! Nilikuwa natilia mkazo suala la kufata kanuni na sheria zinazowekwa na serikali, lakini pia na halmashauri. Jengine la mwisho ndugu zangu ni kuweka ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Tukiwa salama, tumetulia, biashara zitafanyika, mambo yote yatakwenda, na serikali yenu tutapata fursa nzuri ya kupanga maendeleo ya nchi. Kwa hiyo niwaombe sana, kila mmoja awe mlinzi wa wenziwe. Kila mmoja atizame kwenye eneo lake kunatokea nini. Niombe sana mjitahidi kuweka ulinzi na usalama. Anayeingia na mambo yasiyofaa mumseme mara moja, tuweke sawa, mambo yaendelee. Sawa ndugu zangu. Jengine nililolipata ambalo diwani hakusema ni migogoro ya ardhi. Nimeambiwa na taarifa baadhi ya viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi aidha wanauza au wanakodisha maeneo bila kufanya mashauriano na wananchi. Sasa niwaambie tu, kwenye migogoro ya ardhi tutaleta waziri muhusika au naibu waziri aje kuwasikiliza, alafu migogoro iliyokuwepo tuweze kuiondosha. Hatutaki kuona jimbo la Mheshimiwa Spika wetu linakuwa na migogoro ya aina hiyo. Mwisho kabisa, niwatakie kila laheri wana Kibaigwa, na niwaambie tu leo nimesimama kuwasalimu, lakini nitakuja ziara rasmi ndani ya jimbo. Nizunguke jimbo lote, tuone hali ilivyo jimboni na tuone jinsi tunavyoweza kumshika mkono spika wetu ili jimbo la Kibaigwa ling'are. Kibaigwa oye! Na nyie Mungu awabariki pia. Aya, nimeambiwa kuna hoja ya walemavu hapa kwenye 10% ya halmashauri. Serikali inasema kwenye 10% ya halmashauri walemavu wapate 2%. Lakini niwaambie ndugu zangu wenye ulemavu, pesa hii hutakwenda halmashauri upewe mmoja mmoja mmoja. Tengenezeni umoja wenu wa watu wenye ulemavu. Halmashauri ikitoa fedha inapiga mahesabu, 2% ya fedha inayotoka inakwenda kwenye kundi lenu la walemavu, na kule ndiko mtakakogawana mikopo. Sasa usitegemee utakwenda halmashauri peke yako ukapate mkopo ukiwa peke yako. Hapana, lazima mwende katika jumuiya zenu. Walemavu oye! Kibaigwa oye! Ndugu zangu, Mungu awabariki, na naomba mniruhusu nielekee Morogoro sasa ili nikatimize majukumu mengine. CCM oye! CCM oye!